Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Melamari uliopo katika kata Sakina katikati ya jiji la Arusha. Tumekuja kumtembelea Joseph Steven Chami, jina lake maarufu anajulikana sana kama Chami. Huyu ni dereva bodaboda, anapaki maeneo ya kijiwe cha njia ya ng'ombe katika kata ya Ngarenaro huko maeneo ya mtaa wa kambi ya Fisi. Siku ya jana alishambuliwa na mmoja wa mtu ambaye yeye ni mmiliki wa duka moja lililopo maeneo hayo pembezoni tu mwa hapo ambapo anapaki bodaboda zao. Lakini alifika katika duka hilo la mtu huyo na kuanza kununua dawa ya mswaki, lakini baadaye zikatokea sintofahamu baina yake pamoja na Joseph na kuanza kumpigisha kichura. Baadaye anaeleza kwa mujibu wa maelezo yake kwamba alichukua chuma na kuanza kumshambulia usoni kama inavyoonekana. Kwa sasa Joseph anauguza majeraha nyumbani kwao hapa yeye pamoja na mke wake. Anaeleza kwamba kutoka kwao ndio kula kwao, maanake hawana maisha mengine tofauti na hiki ambacho walichokuwa wanamtegemea Chami. Lakini madereva wa bodaboda wenzao wamefika hapa kwa ajili ya kumtembelea, huku wakieleza kwa uchungu na kulitaka jeshi la polisi kuhakikisha kwamba linachukua hatua kali za kisheria dhidi ya aliyemshambulia Bwana Chami. Lakini pamoja na hayo, diwani wa kata hii Bwana Eli Fadhili amemtembelea Bwana Chami na kueleza kwamba hakuwa na ugomvi na mtu yeyote. Pamoja na balozi, anaeleza kwamba kijana huyu Chami hakuwahi kugombana na amekuwa msaada sana katika ubalozi huu, hasa katika pindi linapotokea jambo lolote, yeye anakuwa msaada wa karibu zaidi. Hivyo ameshangaa nini ambacho kimejitokeza mpaka kushambuliwa namna hii.
Kwa hivi mimi kuja dukani kwake. Nitoka kijiweni, mimi nilikuwa na shida, nikaenda duka la kwanza lile nikakosa kile kitu nilikuwa nataka. Nikaenda hapo dukani kwake, nilikuwa na hela, anataka dawa mswaki. Ampa hela fresh, akanipa dawa. Kwanza kabla sijafika pale dukani, nilimkuta nje pale. Akaanza akanishika, akaanza kunikimbiza kama kichura fulani, kama mtu ambaye ameelewa yani. Anambia ruka ruka, kama mimi naambia, nimwambia si umeelewa, akaniambia kama wewe hujaelewa ruka ruka, ruka ruka. Wewe achana na hiyo habari, nipe dawa. Akanipa dawa. Nipa dawa sasa. Wakati napokea ile dawa naweka mfukoni, kwa nimevaa koti langu hivi. Dawa mswaki. Naona chupa imeletwa huko, chupa kutoka kule ndani. Mimi niko pale dirishani kwenye duka hivi. Ikaja anikuta hapa hivi. Kaa. Haijatosha. Sasa mimi nikawa na kama vile nataka kukimbia sasa. Kukimbia nakutana na Mwarabu alikuwa pale nje. Kutoka akasema, nasikia anatukana watusi huko, akatoka tena. Hajakopesha, ana chuma fulani hivi. Ana chuma fupi hivi kama hiyo hapo. Akaja na akanipiga tena ya hapa hivi. Kama nikalala chini. Ili kulala pale chini sikuwa tena nafahamu wala nini. Nikalalia huu mkono hapa. Alafu bado niko pale chini nasikia bado jinsi anavyonipiga na ile chuma. Mwisho yule jamaa akapiga kelele, jamaa mmoja Mwarabu akapiga kelele hapo na machalio alikuwa pale. Basi akaniacha mimi nimezima zangu pale. Basi zikawa zinamwagika pale.
Damu zilikuwa zinamwagika.
Machalio wale kama wameweseka wale akina Ali. Basi atafuta namna yote ya kunibeba haifai, basi lakini katokea watu walinibeba na Godi akanipeleka hospitali pale Balozi, nikaandikiwa pale haifai, tukaenda zetu Mount Meru.
Sababu ya ugomvi wako wewe na yeye ni nini?
Sababu ya ugomvi wangu mimi na yeye, basi kama ni dawa ile tu, ile dawa nilionunua pale kwake, kwa sababu mimi sikuwa na ugomvi kweli na yule, wala Yaani sikuenda sikiugomvi wala siku nilivyoenda pale sikukuta ugomvi hata nikaingilia. Hapana.
Umeumia zaidi maeneo gani?
Nimeumia kichwa.
Maanake sasa hivi unaona
Naona watu kwa shida naona watu kabisa na lakini sasa ule uvimbe sasa ndio kama vile naona kama si ni mzito, kichwa ni kizito.
lakini kwa tabu. Okay. Amekupiga zaidi na kitu gani? Chuma cha aina gani?
Chuma shoka fulani, yani ana hiyo chuma shoka, yani ni fupi. Alikuwa ameishika tu hivi kweli, alinipiga moja hiyo ya mango. Aliona nimeanguka hata kusamea, hata akaendelea kunishambulia yani. Kaka akaona kabisa nimenyooka ase, ndio akaniacha. Huyu jamaa amenionea bila shida, bila kosa lolote. Serikali iangalie yenyewe kama wataweza kufanya nini, kwa sababu mimi sigombanagi na mtu wala sio mgomvi kabisa na watu, na baadhi ya watu walionizunguka wananijua vizuri, kwa kuwa mahali ulipo na watu ndo wanatoa picha ya kwako wewe kwenye upande kama nyinyi jinsi mlivyokuja. Kwa hiyo kama wao walionizunguka wanajua labda mimi nina tabia hiyo ya ugomvi au ya kugombana gombana na watu, wanaweza wakasema kwa kuwa wale watu ndio naishi nao kila siku, na akiamka nakutana nao jioni na hivyo. Kwa hiyo mimi sipendagi ugomvi na wala si shadadi ugomvi, waona. Kwa hiyo naomba serikali iangalie huyu mtu, kwa nini kanionea hivi bila sababu yoyote, kwa kuwa ameniumiza sana bila sababu yoyote, kweli ameniumiza sana. Mimi shida yangu ilikuwa sio kurukishwa kichura, mimi shida yangu ilikuwa ni kuhudumiwa tu. Sasa yeye hataki kunihudumia, yeye ananishikashika, ananirukisha kichura, ananiambia mimi nikamwambia kwanza, nimwambia umeelewa, akasema hapana, kama hata wewe umeelewa. Ndio akaanza kunishika na kuniambia ruka kichura.
Jina naitwa Vincent Wilson, ni diwani kata ya Sakina. Siku ya leo nilipata taarifa kwamba kuna mkazi wangu wa mtaa Milamari ameshambuliwa jana usiku maeneo ya Kambi Afisi njia ya ng'ombe, na niliamua kufika kuja kumuona. Kiukweli nimefika nimemuona na ni kijana namfahamu, tumefahamiana naye muda mrefu kabla hata mimi kwa kutokuwa kiongozi. Ni kijana kwa jina nilikuwa namfahamu kwa jina la Chame, na ni kijana mstaarabu, mpole, hanaga ugomvi na mtu, lakini hali ndio mkutanao na maelezo anayonipa ya kushambuliwa na huyo ndugu anaitwa Justini, kidogo hichi ni kitendo kwanza ni kemeni cha kinyama, na pili watu wamezidi sana kuchukulia sheria mkononi, na sasa wameshafika pabaya, kwa sababu ukiangalia kitendo cha huyu ndugu alivyopigwa, kwanza alikuwa anamshambulia maeneo ya kichwa tu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa lugha nyingine hakuwa na lengo zuri na huyu kijana, na nimejaribu kuuliza, hakuna ugomvi wote wa maana ambao unasababisha mpaka kijana huyu kupigwa hivi. Mimi kama kiongozi wa kata napenda tu bado kuasa wananchi waache tabia kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu lolote linaweza likawakuta. Lakini la pili, naomba jeshi la polisi lichukuliwe kwa umakini wa hali ya juu swala hili, ili basi tuhakikishe kwamba, au jeshi la polisi lihakikishe kwamba matukio haya ya watu kushambuliwa na kuumizwa namna hii ili yawe fundisho katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, ili tutokomeze hali hii. Maana kila itwapo leo tumekuwa tukipokea matukio mbalimbali katika kata zetu, watu wakiwa wanashambuliwa na watu ambao kihalisia hawana uhalifu aina yoyote wala hawana makosa aina yoyote. Kwa hiyo jeshi la polisi hebu lijaribu kuchukua hatua kali dhidi ya hawa watu ambao wamekuwa wakichukulia sheria mkononi.
Majina naitwa Ali Athumani, mwenyekiti wa kituo cha Njia ya Ng'ombe. Jana majira ya mnamo wa saa 5 usiku kijana mmoja akanipigia simu. Mwenyekiti, njoo kijiweni, kuna mtu anataka kufa. Nikamuuliza nani? Akasema Chame amepigwa na Baba Joani. Amezidiwa, amelala hapa chini, hamna mtu wa kumsaidia. Nikamwambia mimi niko mbali, kwani mpaka mimi niwepo nyie mweze kumsaidia? Yule kijana wangu akasema mimi naogopa. Kijana mwingine naye akanipigia, nikamwambia acheni mambo ya kijinga, msaidieni mtu asije akapoteza maisha. Kweli wakapambana, wakapata P3 akapelekwa hospitalini. Sasa wakawa wanasema huyo, je, huyo akifa tutafanyaje? Nikamwambia serikali na tayari vyombo vya habari vinajua na polisi wameshajua, kwa hiyo watakuja kumfuata.
Kule kumchukua kumpeleka hospitalini kidogo, kweli polisi wakaja wakamkamata yule Justini, wakampeleka yule jamaa akapelekwa hospitalini Levolosi, na mimi nikawa nimesharudi. Kweli nikatoka pale nikaenda Levolosi. Nilipofika Levolosi tukamkuta kijana wangu ndo hali kama hiyo, apigwa mbaya mpaka mimi mwenyewe nikashangaa. Nikauliza aliiba? Nikaambiwa hajaiba. Na tena ni mteja wake, nikaonyeshwa na dawa ya mswaki alikuwa amemuuzia. Nikamuuliza sasa shida ni nini? Akaniambia yule jamaa kampiga na amesema bado kuna mwingine na ataenda mahali yoyote atatoka kwa ajili ya pesa yake. Nikauliza jamani, kweli hata mtu una pesa unaweza ukafanya kitendo kama hicho?
Kwa majina naitwa Jackson Thomas. Muda wa tukio ulianza mida ya saa 4 usiku. Pale wakaanza utani utani, maana ni tunajua ni mambo ya kijiweni tu na watu wamezoeana, ni watu wazuri, hakuna mtu alikuwa na shida na mwenzake. Utani utani wakaendelea kutaniana kutaniana pale, maneno tu ya kawaida ya kijiweni. Tukawaacha hapo. Sasa mimi nikawa nimepata abiria, nikampeleka abiria wa Olmatejo, nikawa narudi sasa tukamkuta ndugu yetu ameshapigwa mbaya mno, ameachwa hapo chini na bado alikuwa anapigwa na chuma. Paulo ndo akamnyang'anya hiyo chuma. Tukapambana, tukaenda kituo cha polisi pale, tukachukua PS free, tukampeleka ndugu yetu hospitali ya Levolosi, akapata huduma ya kwanza pale. Tukahamishwa Levolosi, tukahamishiwa kwa babu saa 9 usiku. Tukampeleka pale kwa babu na wakamwangalia, wakawa hawana ile scanning ya kumpiga kichwa. Tukahamishiwa Mount Meru. Mount Meru pale tukapambana, akapigwa tu x-ray ya mkono, akasafishwa safishwa tena upya. Tukaambiwa arudishwe nyumbani, alafu anatakiwa arudishwe tena hospitalini kwa ajili ya matibabu yaendelee.
Sawa. Mmeona namna alivyoumia. Wito wenu kwa serikali ni
Yaani kwa serikali tunavyoiomba sisi kama sisi wana bodaboda, maana ndo kazi yetu kwa sisi wa vijana. Wana bodaboda sisi tunachukuliwa na watu labda wametuzidi kidogo, mtu labda amefungua ofisi yake anatudharau kama wana bodaboda. Sisi kama sisi hatuna haki, yani wanatuona ni watu wa hali ya chini, yani kama chini watu gani tuseme. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kitendo alichofanyiwa ndugu yetu huyu, yeye kafanyiwa leo huyu hivi, mimi labda kesho nitafanyiwa, wewe kesho kutwa atafanyiwa na mwingine. Tunaomba wito wa serikali itusaidie sana.
Kwa majina naitwa Vasco Samuel, ni katibu wa kijiwe cha kituo cha Njia Ng'ombe Ngarenaro. Nimepigiwa simu mimi saa 8 usiku nikiwa nyumbani kwangu, nikaambiwa ndugu yangu hapo, ndugu yetu mwana bodaboda mwenzetu mwanachama amepigwa vibaya sana, ameumia, ameumizwa sana, tuko hospitalini. Nikamwambia basi sawa, na mimi nakuja huko. Kila ninapoenda na mimi nikakuta wamehamishwa, wamepelekwa hospitali nyingine. Nikienda huko naambiwa yuko hospitali nyingine mpaka pakakucha asubuhi, tukaja kumkuta nyumbani kumwangalia hali yake. Mimi kwanza nilistaajabu kwa sababu ni watu wanafahamiana na ni watu wanajuana, watu wanakaa sehemu moja, afu biashara zenyewe hata haziingiliani. Huyu anaendesha pikipiki, huyu mwingine anauza duka. Sasa tulishangaa kwa sababu gani mtu kama yule anachukua jukumu la kumharibu mwenzake vile, kumjeruhi namna ile, karibu hata kumuua. Basi tulipokuja nyumbani hapa asubuhi, tukampigia mheshimiwa diwani wa kata ile ya kule ambapo tunapaki pikipiki, akaja. Alipokuja ndo kuona hiyo hali ilivyo, ikabidi apige kituo cha polisi kwamba huyo mtuhumiwa basi aendelee kushikiliwa kwa sababu bado huyu ndugu wetu tunavyomuona hali yake sio nzuri. Kwa hiyo sisi kama bodaboda tunashindwa kuelewa kwamba hao jamaa wa biashara za kawaida za maduka pale tuna shida gani nao? Na kama tuna shida nao, kwa nini wasiite kikao cha mtaa kwamba bana, hao watu wa bodaboda hapa wanatukosea, hao watu wa bodaboda wanatuingilia, hao watu wa bodaboda wanatufanyia hivi, ili tuweze kumaliza hili swala. Maana sasa tumeshaanza kuogopa kwa hivyo, kwa hichi kitendo ambacho huyo nani amefanya, huyo bwana Justin. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata basi sisi na wenyewe mtaa pale, uongozi wa mtaa na kata pale waje basi waangalie na wale wafanyabiashara pale tuna shida gani nao, maana sasa hivi tunaogopa. Sawa eh? Wamesema wengine bado wengine ambao watawafanyia hivyo hivyo na nini. Sasa tunashindwa kuelewa tumewafanya nini. Yaani ni kwamba kwa sababu wanaonekana kama bodaboda wote labda ni wauni, bodaboda wote labda hawana akili, lakini bodaboda sisi ni watu tuna familia zetu, Ni watu tuna majukumu yetu, tunasomesha watoto, tunafanya majukumu yetu, na tunataka na sisi siku moja tukae sehemu ambapo ni pazuri tofauti na watu wengine. Kwa hiyo wale wengine wanaofanya kazi ya bodaboda kama ni kitu ambacho ni cha tofauti, hapana. Bodaboda ni kazi na inatusaidia na imeajiri vijana wengi mpaka sasa hivi tunapoendelea hapa. Mimi nakula ni bodaboda yangu, mimi naishi ni bodaboda yangu, nalipa kodi ni bodaboda yangu. Sasa utasemaje bodaboda sio kazi?
Naitwa Bob Malia, mkazi wa Kambi ya Fisi, dereva bodaboda, kituo cha Njia Ng'ombe. Jamaa yetu kwanza ni mtani wangu sana, mimi roho imeniuma sana kutoka moyoni, na nasikitika sana kumuona na hali ile.
Mimi naitwa Bwana Wilbard Molel, balozi wa mtaa huu. Mwepesi sana kufika, hata kama mtu anasafiri au mtu yoyote anastahili. Hata tukimuona jinsi alivyoumia namna hii, sisi wenyewe tunasisimuka roho sana. Kweli tunaumwa, tunaumia roho sana, manake anatusaidia katika jamii hapa. Hamna mtu anayetoa msaada kama huyu. Ukimuita saa yoyote, yeye anapaki mpaka saa 4, saa 5, hata saa 6. Lakini ni mtu ambao tuna uhakika naye mtaa huu. Anasaidia jamii. Kutokea matatizo yoyote tuko naye. Yuko ni mwepesi sana kufika, hata kama mtu anasafiri au mtu yoyote. Tunamuita Chame, njoo mchukue mteja huyo hapa. Sisi tukiwa mabalozi wa mtaa huu, hamna mtu mzuri kama huyu Chame hapa mtaani kushinda. Hata sijui niseme hata mtoto wangu sijui kama atakuwa mzuri kama huyu.
Leo kimetokea nini balozi? Labda
Mimi nasikitika sana kumuona jinsi alivyojeruhiwa namna hii. Nashangaa sana, nimeitwa ndio nimetoka huko kwenye kazi kwenye mguu. Nimekuja hata mimi yani nashindwa hata kuhadisia upendo wa huyu bwana. Katika jamii hapa. Hatuna matatizo naye, sio mtu ambao ukimpa hata mimi nikimpa hata milioni 2 namwambia peleka mahali fulani, anapeleka saa hiyo hiyo. Kama ni mtu mbaya jamani, si angeondoka. Tokea akae hapa na familia yake. Hatuna msoso kabisa hata siku moja katika mtaa huu kuhusu yeye. Bodaboda wanatoa msaada sana. Kwa kila sehemu tunaokaa bodaboda wana kikundi, na wakikaa sehemu na sisi tunakuwa karibu nao ili tukio likitoka tuweze kupata msaada kwao.
Mimi naitwa Regina Morris Shepea. Taarifa za mume wangu nilipata usiku. Nilikuja nikapigiwa simu. Sasa mimi sikusikia ile simu, ila nilisikia geti likiwa linagongwa, nikashtuka. Nilivyoshtuka nikaamka. Nikaambiwa fungua mlango, njoo. Nikafungua mlango, nikafungua geti, nikaenda. Baada ya kufungua geti ndo naambiwa twende, Chami ameumia. Kaumia sana, twende, yuko hospitalini. Ndio nikaenda hospitalini. Kumkuta ndio nikamkuta na hali iliyotokea huko. Nikaambiwa amepigwa na mwenzake. Taratibu yeye. Kama ni kinywaji anakunywa, lakini agombanagi na mtu na apiganagi na mtu. Kwa kweli nasikitisha matumizi hatupati saa hizi. Mimi sijaenda ofisini kwangu hapa Kilisho. Watoto ndio wao, huyu mmoja nadhani unamsikia anavyolia, babake kaumia. Na matumizi tutapataje?
Wao niliambia jamaa alipigiwa simu na OCS wa Ngorongoro akimjulisha kwamba amepata taarifa kuna mtu amejeruhiwa eneo la hapo mwanzoni mwa njia ya ng'ombe hapo barabarani. Wao akawa amefika pale akamkuta dereva toa ambaye anapaki mbele ya duka la huyo bwana. Bwana anaitwa Justini. Alipomwangalia akamtambua. Sasa akawa amejaribu kumtoa yule mtu dukani ili wampeleke kituo cha polisi huyo Justini, lakini sababu yule mtu alikuwa amepoteza fahamu, lakini akawa mbishi. Kwa hiyo akarudi kumpigia OCS. Sasa kwa ushirikiano akatuma gari konteni ilikuwa pale doria ya jana, ikafika ikamchukua. Mimi leo asubuhi nimeamka nikajaribu kumtafuta mgonjwa mhusika, japo alikuwa haongei, lakini nikaongea na mke wake. Akaniambia kwamba jana walivyozidiwa alienda Lebolosi ile usiku na wakapangiwa waende Mount Meru. Wao amefika Mount Meru akafanyia x-ray upande wa uso, kama majeraha mengi yako upande wa uso na kwenye mkono wa kushoto nadhani, sababu alikuwa amevimba sana. Baada ya x-ray kutoka ikaonyesha mkono hujavunjika wala hakuna aina ya mfupa uliovunjika, lakini majeraha ya kushona mengi eneo la uso na mdomoni. Sasa akaniambia kwamba ameruhusiwa, amrudisha nyumbani Matejeo, lakini bado hali yake sio nzuri, kutamka hawezi. Basi nikamshauri kama hali yake itazidi kuwa mbaya arudi Mount Meru.
Ulivyouliza chanzo
Kilichopelekea wao kugombana ilikuwa ni nini?
Mlinzi ananiambia chanzo ni huyu bwana mwenye duka alikuwa sio anamdai hela ya konyagi, ni toti. Huyu bwana inaonekana naye alikuwa labda amekunywa, anamsaidia kwa sababu ya kukuta ule ugomvi, hata sungusungu wangu kukuta ule ugomvi, tayari yule bwana amejeruhiwa. Lakini sasa mashuhuda waliokuwa hapo wanasema huyu alikuwa anamdai huyu, huyu akawa anamwambia nisubiri takupa. So huyu akamrukia na kuanza kumshambulia. Alimshambulia na kitu kama nasikia chupa kama alimsababishia majeraha mwilini. Au wangu mimi mtu wote asijichukulie sheria mkononi, kwa sababu hata kama yule bwana alikuwa anadaiwa, madai hayasababishi umjeruhi mtu kiasi hicho. Mimi nashauri wananchi wangu wapunguze mkono kujeruhi watu.